Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale ambao walikuwa wanahamu wataka kujua, je, maiti ya pili imepatikana au bado? Alhamdulillahi, taimu za saa 3, 3 kasorobo maiti ilipatikana, na miongoni mwa wale ambao wameweza kushuhudia tukio kama hilo ni ndugu yetu Said Bakhresa, Coach Parera, ambaye labda atuelezee kulikuwaje haso.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah, kwa kweli sisi kawaida yetu kufanya mazoezi hapa Madubaha kila siku. Kila siku alhamdulillah thumma alhamdulillah. Tukiogelea hapa na wengine wakicheza mpira hapa kwenye saa 3 kasorobo 3 hapa tukaona kama kitu kama kidafu hivi ama kifufu. Tukaulizana jamaa, hichi ni kichwa cha binadamu ama ndafu ama kifufu hichi? Tukiangalia vizuri tuona nyele. Tukasema basi maiti hii ya pili ile waliozama jana, ule mmoja aliopatikana, huu wa pili onekana. Sasa kwa bahati nzuri pia walikuwa kwa Navy hapo wa patrol na boti lao. Tukaanza kuwapiga kelele, jamaa hebu njooni Navy jamaa, maiti iko hapa itwaiona hii. Maiti hii njooni. Ndo wakaja, lakini yule maiti ilikuwa ishalewa juu, iko juu kwa juu, ishalewa leo kwa juu. Na pale alipozamia pale na pale pale ndo antokezea pale pale. Kusema kweli alitokezea mwenyewe maiti, aliinuka mwenyewe. Hata sisi tulisema hapa, tulikuwa asubuhi tukizungumza na wenzangu, tukaona ya kuwa hii maiti itatokezea kesho, itachukua muda siku 3. Lakini subhana Mungu ni mkubwa, akatokezea leo kwenye time ya saa 3 kasorobo 3. Mashallah, basi akaja hapo kwa hapo Navy, wakaja wakamtoa, wakamtukua, wakamtia kwenye ile mfuko wao wa zipu. Alhamdulillah, jamaa zake wakaja watu wa fire, wakaja nini, ndo ikawa intokezea hivyo, na basi mashallah akapatikana huyo maiti wa pili.
Kwa tukio kama hili utaiambia nini serikali ya kaunti?
Kwa kweli kaunti, mimi nazungumza mara nyingi jamaa, ama neno narejelea kila siku. Jamaa, kuna watoto wetu maskini wacheza mipira hapa, waogeleaji, madaiva kikweli kweli jamaa. Nawaambieni jamaa, hawana ajira, hawana kazi jamaa. Mwapatieni kazi hapa kisawasawa, hata kaboti ikae masaa 24. Mimi nawaambia siku zote, hii bahari watoto wengi waja kuoga jamaa. Shafahamu? Wapate ajira watoto, wawekewe boti hapo, wawekewe na zile self jacket zile, shafahamu, maboya yale, ili mtoto akizama apate kusaidika kwa haraka haraka. Sasa jamaa, hawa watu wetu wankaa bila makazi jamaa, watu wafa kila siku na mambo yatokea kila siku hayo hayo, na kila siku sisi tuwazungumza. Kama maana mimi nasema siku zote, kama waliokuwa traffic barabarani, na hapa pia atakayo na traffic, hiyo pia watu walinde hao watu wanaokuja kuoga jamaa. Kuna watu wana hamu watakuja kutembea, watakutoa stress waje kuoga hapa. Kwa hivyo jamaa, pia tuwapatie nafasi hawa watoto wetu, tuwekee boti hapa wakae masaa 24, waingie watu kwa shift kazini. Kazi ziko jamaa, lakini jamaa hebu stoeni hii kitu muhimu. Mimi nasema siku zote jamaa, mpaka afe mtu ndo alafu baadaye watu waanza kuzungumza, waanza kusema, lakini ile tokea lisipotokea watu wako kimya. Na nasema mimi jamaa siku zote hapa watu waja, na tena watu hao waja kwa time ya saa 4 saa 5 sisi tushaondoka. Lakini ingekuwa waja asubuhi, Mungu asijalie, Mungu ni mkubwa. Lakini kama sisi tuko hapo huwa tuna haraka kuja kuwaokoa. Lakini kama time saa 5 leo sisi tusharudi, tusharejea manyumbani, tuendelee na makazi zetu.
Hiyo ni moja katika changamoto, labda kuna changamoto nyingine katika area yetu kama hii.
Naam. Wallahi area yetu kama hii jamaa, hapa mahali pachafu sana. Kusema kweli, kuna maboti hapa, kuna majahazi yankaa karibu miaka 10, 15, 20. Wallahi zatia dhiki. Sisemi mimi kwa vundia riziki zao, lakini zinkaa hazina tena kazi. Shafahamu, na uchafu tele. Alafu kuna mafaiba hapa, maboti zatengezwa hizi fiber jamani, ni sumu, ni sumu. Wallahi jamaa, mimi nasema jamaa, kuna mtu tajiri kama ule Fayaza anjitolea shekhe, atakufanya usafi, atakufanya garden, ataweka kabro kuanzia barabarani juu mpaka chini, ataika geti, watu wasitupe uchafu, watu waje na family zao, watu waje wakae kama garden hapa, ataika miti, ataika mabembea, atatengezea choo, anasema atatengeza karibu choo 10, wanaume na wanawake. Lakini sasa sijui, mimi sisemi kumtetea manini, nasema jamaa, kwa nini mtu kama huyu anjitokezea tena upate mtu wakati mtu afanye kitu kama hiyo, ngumu kupata mtu namna hiyo. Sasa kwa nini asipawe nafasi? Leo hamtaki yeye kumpa nafasi, basi nyinyi mfanye jamaa, mfanye manake
Ukisema nyinyi kina nani? Ukisema kina nani?
Wajitokezea watu account.
Nasema wasema nyinyi kina nani? Ili wajitokeze kina nani?
Watu account.
Watu wa kaunti wajitokezee, au kama matajiri wengine wajitokezee jamaa. Hiyo ndio muhimu jamaa, manake shekhi, ikiwa huyu mtu anjitokezea kwa roho yake safi atafanya hayo yote. Sijui mimi naona sijui kitu gani yani kuzuliwa, lakini hapa mambo yangetengezeka vizuri sana, ingekuwa mandhari hali ya juu kabisa. Tungekula mmoja angekuja na familia yake, angekuja kama picnic hapa, mtu akaja na chakula chake, akaja na watoto wake, ataleta mpaka maboti, asema ataandika watu ajira, kazi na nini, na mashallah kazini kwake wingi watu ambao wanaandikishwa kazi ni watoto wetu. Sasa sijui wallahi hapo kuna kitu gani ama changamoto gani mpaka huyu mtu azuliwe. Mimi nasema tena, sisemi ya kuwa namtetea, lakini ile usaha hawa watu wetu wasema watatufanyia watu wa kaunti. Leo karibu miaka 20, barabara mbovu hii, uchafu mwingi, wallahi alazim. Ukija ukiangalia wengine watu wa mahadarati hapa, maboti yankaa miaka na miaka shekhi, faiba watu watengeza mambo ya faiba, sumu tupu zaingia kwenye midomo, na sisi tuoga hapa kila siku. Jamani, mimi naomba ambaye ataweza kufanya mambo hayo na kazi hii afanye, apawe nafasi jamaa, naomba jamaa, wallahi, maanake hapa mambo vifo vatokea kila leo, kila leo vifo vatokea. Ndio nasema mi watu baada ya kuwa shazama ni nini, ndo watu waamka, ndo watu wafufuka, ndo watu wasema. Baada ya nini mambo yashakuwa jamaa. Ya jamaa, mambo jamaa tuyachukulie serious, tuyafanye jamaa. Tuweke kikao, tusheka vikao vingapi, hakuna jambo hata moja ambalo limfanyika. Mambo yamalizikia pale pale. Sasa naomba jamaa wanaohusika jamaa waendeleze mambo kama hayo kwa sani yenu jamaa.
Nafikiri ujumbe umefika. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma nuridu illa alislah, sisi hatukusudii kuyafanya haya ila tutakusudia kutengeneza. Ukimwona Parera hapa amekuwa mkali, sauti iko juu, ni kwa yeye ataka kuiona hii bichi, yani ni kama bichi nyingine, yani watu wakija hapa wawe katika amani, usalama, lakini pia kuwe na usafi na pia kuweko na watu ambao kwamba au vijana wetu ambao kwamba watakokuwa wakiweza.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.